Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mtazamaji wa PMTV karibu, hii hapa ni PM Sports News na tutakwenda kutazama afuatayo kwa muktasari. Aziz Ki, Diarra na Aucho waondoka kambini Yanga. Carlo Ancelotti atunukiwa shahada ya udaktari wa heshima na Rooney kocha mpya wa klabu ya Birmingham City kule nchini England. Mtazamaji karibu sana, kama ambavyo nimeweza kujuza kwa muhtasari, lakini tutakwenda kutazama kiundani taarifa hizo pamoja na nyingine nyingi. Mimi naitwa Juma Idi. Taarifa yetu ya kwanza ni kwamba wachezaji watatu wa kigeni wa klabu ya Yanga, kipa wa kimataifa kutoka taifa la Mali Djigui Diarra na kiungo Mganda Khalid Aucho na kiungo ushambuliaji Aziz Ki ni moja ya wachezaji ambao wamekwenda kujiunga na timu zao za taifa. Wachezaji hao mara kwa mara wamekuwa wakiitwa katika mataifa yao kila inapotokea mechi za kalenda ya FIFA ama mechi za CAF. Kikosi cha Yanga kimeendelea na mazoezi mara baada tu ya kurejea kutoka kule Mwanza ambapo siku ya Jumamosi waliweza kuichapa Geita Gold katika mechi ya ligi kuu ya soka ya NBC, mechi ambayo ilifanyika katika uwanja wa CCM Kirumba. Hao ni baadhi ya wachezaji, lakini pia wachezaji wengine wa hapa ndani wakiwa pia wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho kocha Amrouche ameweza kukitangaza kisirisiri bila kuanika hadharani. Tena katika taarifa za kimataifa moja kwa moja, meneja aliyeshinda ligi ya mabingwa mara nne Carlo Ancelotti ametunukiwa shahada yake ya udaktari ya heshima katika chuo kikuu cha Parma. Alitunukiwa tuzo ya heshima ya uzamili katika sayansi na mbinu za kuzuia na kudhibiti shughuli za magari ili kusherehekea miaka 44 katika mchezo huo mzuri kwake. Shahada ya Ancelotti ilitoka kwa idara ya madawa na upasuaji ya chuo kikuu hiko cha Parma kule nchini Italia. Ancelotti amesema kwa sasa anataka wachezaji wake wamwite dokta na si tena kama walivyokuwa wakimuita zamani kocha kocha, kila sasa hivi anataka kuitwa dokta. Shahada hiyo ya uzamili. Hii ni funzo kwa wanamichezo wengine kuweza kujitolea katika mambo ya kijamii na kuweza kupata tuzo za heshima kama hizo. Tukielekea kule nchini Uingereza ambapo Wayne Rooney ameteuliwa kuwa meneja mpya wa klabu ya Birmingham City kwa mkataba wa miaka mitatu na nusu. Mshambuliaji wa zamani wa Manchester United na timu ya taifa ya Uingereza Rooney aliacha jukumu lake kama kocha mkuu wa klabu ya DC United kwa maelewano siku ya Jumapili baada ya kukosa mechi za mchujo za kombe la Major League Soccer kule Marekani. Birmingham City walishaanza mazungumzo na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 37 saa chache mara baada ya kumfukuza kocha John Eustace siku ya Jumatatu. Licha ya klabu hiyo kushika nafasi sita katika michuano hiyo kufuatia ushindi mfululizo. Na tukitimisha, Harry Kane amesema anatumai kuwa katika hali ya kiwango cha juu kwa miaka mingine ijayo, iwe minane ama tisa. Anataka kuisaidia timu ya taifa ya Uingereza kushinda ubingwa wa mataifa ya Ulaya maarufu kama Euro, ambapo kwa mwaka 2028 Uingereza watakuwa wakiandaa michuano hiyo katika ardhi ya pale nyumbani, ambapo mfungaji huyo bora wa England kwa sasa ambapo mfungaji huyo bora wa England ambaye atasalia mwezi mmoja kabla ya kutimiza miaka 35 katika michuano hiyo ya Euro 2028 amesema itakuwa ni ndoto kutimia kushinda michuano hiyo baada ya kupoteza fainali za Euro 2020 dhidi ya Italia katika uwanja wa Wembley. Kane aliwataja Cristiano Ronaldo na Lionel Messi kuwa ni mifano ya wachezaji ambao walikuwa bado wanacheza mpaka hivi sasa kwa kiwango cha juu wakiwa wameshavuka umri wa miaka 30. Je, yeye kwa nini ashindwe kucheza akiwa na miaka hiyo 35 kwa mwaka huu 2028 kuitetea England katika ardhi ya nyumbani? Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News. Kuna taarifa nyingi sana za kimichezo na burudani ambazo tunakuwekea kila siku hapa katika PM Sports News, na nikwambie tu tembelea katika mitandao yetu ya kijamii, kule utakutana na taarifa nyingi sana za kimichezo pamoja na burudani. Mitandao ya kijamii ya PMTVTZ, Instagram, TikTok pamoja na Twitter. Lakini pia usiache kusubscribe PMTV Tanzania muda wote ambao unakuwa unatazama vipindi vyetu hapa, usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza.
Ndio hivi sasa umeingia, kwa sababu utakuwa nasi masaa 24. Mimi naitwa Juma Idi na kuacha na video yetu ya hii leo hii hapa.
America is a bush, can be holy. I think she is funny, men moving weird. What is she?